Filamu yetu inaanza katikati ya mji wa Nigeria. Tunakutana na binti anaitwa Ada, yuko na mama yake anaitwa Felician. Muda huo kuna magari ya kifahari yanatembea hapa. Basi gari moja likapaki mbele yake. Huyu mzee anaitwa Chief Koke. Chief Koke akasema unaonekana vizuri eh. Bidada akasema nashukuru mzee, nenda tu na safari zako. Kwa hiyo mama akatoka spidi kinomo na ambia akasema mzee, samahani usiwashe ndinga. Mimi ni mama yake na huyu Ada. Mzee akasema nimetokea kumpenda. Ah, usijali tu. Mimi ndo mama yake. Basi mzee akasema vipi mnaishi hapa? Ndio. Basi akampatia business card pale. Na kisha mama akashukuru. Mzee akamwachia maokoto kama 500,000 na busu nono akamtupia pale bidada, kisha kana jichenga. Mzee asante see. Oyo unaambiwa pesa ni mwanalamu. Mama akamwambia see, muona hii business card, huyu mzee tutamtafuta. Muda huo kuna jamaa kama amekuja hapa na taksi yake. Hey, ingia kwenye gari huko. Na mama akasema see, kigari gani hiki, mbona mimi sikielewi, kama vipi mimi ni boti gari lingine? Hawe mama acha dharau hizo. Basi akatembea na hiyo boating ese.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa mama amekuja huku nyumbani akaanza kumfokea mtoto wake. Hivi una shida gani? Unataka kuolewa na huyo Chika? Chika ni nani? Mama, Chika kumbuka ndo aliyekuwa anatulea. Ndio najua, lakini Chika ni maskini. Mimi nataka kuolewa na huyu. Muda huu bwana mkubwa aliyekuwa akizungumziwa Chika anakuja hapa. Akasema mama, nimekuletea zawadi hizi. Mama akasema naona tu, nilijua tu. Mama kuna hivi 5,000 5,000 vyako hivi. Aisee, mimi nimechoka mimi. Chika akasema mama, nipo natafuta. Nikipata mama nitakuwa nakuletea hela nyingi. Mama akasema wewe kila siku natafuta tu. Ah, hamna maana mama, mimi natafuta hela. Mbona kama mama umebadilika? Mama akasema hamna, sijabadilika, ni yule yule mamake na Ada. Lakini shida yako wewe unaongea kila siku kwamba maisha yatabadilika, ila ndio yale yale. Umeona hapa kuna business card na hizi hapa ni 500,000 tu. Yaani mwenzi ametoa mara moja tu, wewe hata hizi hujaifikishaga miaka 10 yote ya mahusiano na binti yangu. Kisha mama huyo akawa anajichenga isee, akamwachia mshikaji maneno makali. Bidada ikabidi ije kumpoza hapa mshikaji, akamwambia samani sana mpenzi wangu, najua maneno yamekuumiza mamangu, ila tuachane nayo. Basi msela akasema sawa. Okay, siku zikawa zinapita na huyu mshikaji anafanya kazi ya kubeti huko forest, anacheza huko. Basi leo hii hapa akamwambia mpenzi, mimi nakuahidi nitajitahidi kuto kukusaliti. Akasema sawa mpenzi wangu. Mshikaji akamwahidi kwamba ujue mpenzi wangu ndaja kununulia gari. Muda huo simu inaita. Akasema sasa pokea hii simu. Huo ni simu inaita hiyo. I say, oya Chika, pokea simu. Chika akasema hamna mpenzi, sikia. Hii simu ya kikazi. Basi akapokea kaka loudspeaker. Mama akasema kwa jina tuandike Ada. Oya, ilikuwa ni pete I say. Akasema sawa. Mshikaji akakata simu. Jamani baby, sikujua kama ni surprise mpenzi. Basi akasema ndio hivyo, nitaka nikufanyie surprise mpenzi wangu. Ah jamani kipenzi changu, haina shida mpenzi, basi siku yoyote mimi niko tayari. Sasa nyumbani huku kwa kina Ada unaambiwa kuna ugeni unakuja. Mara kuna jamaa kaingia humo ndani. Mama anajiuliza huyu vipi tena? Mwizi au? Sasa anachungulia nje huko. Sasa anakuja kugundua kuwa kumbe ni yule chifu aisee. Sasa chifu anakuja huku naambiwa na mabodyguard yani wa kutosha aisee. Basi akawa ameingia hapa akasema samahani kwa kutishia. Mama akasema niliogopa. Akasema hamna, ni vijana wangu niliwatanguliza. Ujue siku hizi kuna utekaji nini. Basi mshikaji akawa anatazama pale picha ya bidada ambaye anaitwa Ada. Unaambiwa mzee ana umri mrefu kinoma, ila anataka kabinti yako anakapenda. Basi mama akawa anafungua waini pale. Jamaa akasema hebu ngoja kwanza nikufungulie. Mzee akafungua waini akamimina na kisha akampatia bi mkubwa. Bi mkubwa akasema asante jamani. Na enjoy. Karibu sana ise. Ulikuwa unataka kumuulizia Ada eh? Najua tu. Mzee akasema ndio, nataka nijue yuko wapi. Ah, Ada ameenda kwa dada yake mara moja huko. Basi mzee akasema nitarejea siku nyingine tena. Hebu ngoja nikuachie zawadi. Akatuma vijana wake. Basi kijana akaleta hapa zawadi. Mama akasema hii ni nini? Hii ni nini? Mbona sielewi mzee wangu? Akasema fungua tu, uko na ulo kufungua kuangalia kilichomo ndani. Basi mama kaangalia ni maokoto. Kisha mzee akana jichenga huyo. Oya, maokoto ni mwanaalamu aisee. Basi mwisho siku chifu akawa ameondoka pale. Sasa unaambiwa kwamba yani mama huko akawa anakusanya maokoto tu. Akasema jamani, sasa hizi pesa mimi nazipeleka wapi jamani? Yani naweza nikatembea dunia nzima. Sasa upande wa pili huku tunakutana na mshikaji Chike pamoja na Ada. Sasa Ada akawa anamwambia ese, nashukuru sana mpenzi wangu. Mpenzi, mimi nakuhakikishia sasa hivi nikishinda tu mchezo nitakununulia kagari kazuri. Akasema sawa mpenzi wangu, mimi nakuamini. Basi wanapendana sana hawa. Wako kwenye ndoa, yani utafikia wako kwenye ndoa. Basi hapa bidada akawa anaondoka, mshikaji akawa anamwaga. Hai mpenzi, bye. Ah bye, tutaonana kesho. Haya bwana. Sasa ameingia tu ndani, mama akamvuta. Mama sikia.
Yaani nikwambia mpenzi wangu ataninunulia gari, ameniahidi. Wewe unasema habari za gari? Nimekwambia hivi, mume wako halali wa ndoa ndo amekuja leo hii. Huyo sio mume wako, huyo ni mpenzi wa kuchezeana naye. Yuko huyo wa ndoa ni nani? Ni chifu, yule chifu. Ah, we mama we, mimi sitaki. Akasema utataka tu sikia. Yaani ana pesa nyingi, huyo mwingine hana hata pesa. Huyu mzee atakupa vitu vingi. Mama, mimi siwezi. Mzigo unatudondosha siku nyingine hii. Mama anaongea na chifu. Chifu Koki akasema ese, angalia mbele yako hapo. Oya, mama anakuja kuangalia gari. Akasema hilo gari ni la kwako wewe na mtoto wako, mtakuwa mkitembelea. Basi mama akasema asante. Chifu mwisho wa siku anakuja kumkabidhisha. Basi huyu ni dereva kutoka kwenye kampuni la kuuza gari. Akasema asante sana blaza. Basi anakuja kwa akagua gari, mara ametumiwa kama ana hela 10,000 hivi. Aise, mama alichanganyikiwa. Hizo ni za mafuta. Mama anaingia kwenye ndinga. Hi, jamani hiki chombo ni kipya kabisa. Basi tunaambiwa mama amechanganyikiwa ile mbaya. Anatoka nje huku akipiga kelele kwa majirani. Baada ya muda kidogo kupita, Chika pamoja na demu wake wanafika hapa. Demu wake akamwambia, aise, sijui kuna mgeni gani huku, naona kuna gari limepaki pale, atakuwa amekosea nini, atakuwa nyumba ya jirani. Ah bwana, kana mwaga pale Chika. Chika bae. Sasa wakati anapita hapa akasikia oni pwin pwin. Mara anashusha kioo ni mama yake. Akasema mama, unafanya nini kwenye magari ya watu? Anasema sio magari ya watu haya. Hili ni gari langu mimi na wewe. Unajua tena mume wako mtarajiwa ndo ametupa zawadi. Mama, mimi sitaki hiyo gari, ilirudishe uliko ulitoa. Mama, mimi silitaki. Sitaki laana mimi. Nina mpenzi wangu bwana. Mimi sitaki bwana. Akamfokea pale mama, kisha akawa anaingia ndani huko. Mama akasema mtoto anijui. Akamfuata hapa. Akaanza kuzungumza kwa hasira. Akamwambia sikia, hebu naomba basi zungumza kidogo na mume wako mtarajiwa. Aliniambia tukifika. Mama, mimi sitaki, siwezi kuzungumza na mtu ambaye simpendi. Sikia, huyu hapo, hebu mpigie basi. Mama akapiga simu. Kisha bidada akawa anaongea na mshikaji pale. Akasema ongea naye huyo. Sasa akampigia mzee, akasema mzee shikamoo. Mzee akasema hamna, usinisalimie bwana, habari yako ada. Unaendeleaje ise? Nitakuja kutembelea. Mimi naendelea vizuri. Akakata simu. Mama akasema ndo nini hivi? Sikia mama, siku nyingine usiniambie niongee na huyo mzee. Yaani huyo mzee ni kama babu yangu kabisa. Mzee akasema da, aisee katoto nikikapata ese nimetokea kukapenda kweli kweli. Sasa siku zikawa zinaenda, leo hii unaambiwa kwamba anaenda kwenye gari kulitesti. Mama sasa hivi ameshapitia VETA, kwa hiyo anajua kuendesha gari. Akasema mama unaenda wapi? Yaani mama una akili kabisa wewe. Hilo gari lenyewe umepewa tu, hujui madhara yake. Mama akasema hamna, wewe unaenda kuolewa naye? Mimi siolewi naye. Utaolewa naye tu binti yangu. Mimi nakwambia lazima uolewe naye. Mama akaenda kuwasha ndinga. Akasema jamani kachombo, akangoja niende nikatambe kwa majirani. Ngoja nijipige selfie. Haya majirani mpo? Sasa nina chuma hii inakuja huko mtaani. Basi mama akazama kwenye ndinga. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa. Tunakutana Mr. Ijike. Sasa huyu Mr. Ijike ni rafiki yake. Kana mwambia sasa mzee mwenzangu, unajua umri unaenda tu una hata mtoto mmoja. Sikia, kuna kabinti nimekapata. Sasa kabinti imetokea ukapenda. Basi akasema uoe. Basi huku simu inaita. Mara ni message kutoka kwa mpenzi wake. Akamwambia sasa mpenzi, njoo nitembelee nyumbani mara moja. Basi unaambiwa kana jilemba pale ili amtembelee mpenzi wake. Lakini akakumbuka kuwa inatakiwa akamwambie ukweli mshikaji kuwa kuna mvulana anamtaka huku mamake ndo anamtongozesha. Basi ikabidi tu aende kwa mshikaji. Sasa amefunga safari mpaka kwa mshikaji hapa. Mshikaji alikuwa anaongea na simu. Akamwambia mpenzi, naomba tuzungumze. Jamaa akasema, zungumza, nini shida? Akasema mpenzi, ni issue mama amenitafutia mpenzi afu ambaye simpendi na ametunulia gari, ila nitakuwa naliendesha tu, ila sitoshiriki kitu chochote kile na huyo mwanaume. Mshikaji akamwambia, mbona nilikuahidi kuwa mimi gari nitakununulia, sasa inakuwaje tena unataka kulipokea hilo gari? Akasema mpenzi, ndio hivyo, gari limeletwa, sasa mimi nitakuwa nafanyeje? Akasema sawa, hakuna kwenda kutembea naye. Sawa, ujue mimi nakupenda alafu nakwambia hivi, nitakujengea nyumba nzuri wewe na mama yako. Haya, mzigo unatutupa huko nyumbani kwa kina Ada. Leo chifu ametimba hapa. Sasa akasema chifu we, karibu, binti ametoka mara moja anakuja. Kwa hiyo msubiri tu. Wakati huo wanazungumza huwezi amini mzee baba. Chifu akasema sawa, na msubiri. Bidada akawa ametimba hapa. Bidada anaenda chumbani, mama akamsimamisha. Sikia, mpenzi wako amekuja hapa, zungumza naye. Hai mpenzi. Ah, fresh. Hebu we, sio kusalimia. Hebu mjibu sasa, nini shida? Hebu kaa hapa chini. Akamkalisha kilazima pale. Kisha mzee akamtupia jicho. Kisha zungumza akasema mpenzi, usio na hasira. Bidada akasema salama tu nakusikiliza, zungumza. Nini kimekuleta hapa? Unaweza ukaniambia tu. Mama akashangaa majibu ya mtoto. Akasema unajua nini? Nimekaa hapa nikawa nafikiria kwamba tunaweza tukatoka hata dating moja. Bidada akasema muda wangu umeisha jamani, ngoja kwanza niende chumbani. Bidada baada ya kuondoka, Mzee akawa amemtumia pesa huyu mama. Mama anaangalia simu yake, anashangaa na ile 2000 imeingia. Hii na ile 2000 tena. Basi siku inayofuata bidada amedumbukia kwa mshikaji, anakuta mshikaji amemwandalia zawadi. Sasa Chika akasema, sikia, nataka nikufanyie surprise. Ila akasema, sawa mpenzi, niko tayari, chochote kile niambie. Akasema mimi nitakujengea nyumba, yani kila kitu nikishinda huu mchezo, kwa sababu tayari nimeshapiga makoto ya kutosha na kujengea gorofa moja na gari moja na kununulia renji. Mshikaji hapo ameweza kucheza Forest huko, ameshinda mchezo ese, kama ameshinda kama trilioni 1 hivi. Oya, noma sana unaambiwa. Basi akawa anachomoa pale pete, kisha anamwambia nyosha mkono sasa, akamvisha pale pete ese. Bidada ni vicheko. Oya, furaha yao iliambatana na majonzi ese. Mdau wa askari wanakuja anasema ese, huko chini ya polisi hapa, tunataka twende kituo cha kati. Wakabeba vifaa vyake vyote, mitambo yake. Hey, msibebe. Anarudi nyumbani amechanganyikiwa. Mama anauliza, nini mwanangu? Akasema nini, nimevishwa pete. Mama akasema umekubali kuvishwa pete? Ndio, lakini nimevishwa pete tu sasa hivi, afu mpenzi wangu amekamatwa na polisi. Mama akasema ndio, nilikwambia hiyo ni laana. So nilikwambia. Basi siku ya tatu binti hajatoka kabisa nje. Binti ana huzuni. Sasa akamwambia mama, mimi sitoki nje kwa sababu mpenzi wangu mimi aisee. Muda huo sasa mara mlango unagongwa. Mama kana tabasamu, akajua tu kuna mtu anakuja hapa. Mama, mbona tabasamu? Kweli bwana, alikuwa ni chief. Chief amekuja akazungumza akasema, aisee, nimesikia kuwa kuna rafiki yako amekamatwa, yupo kituo cha polisi. Ndio, ni kweli amekamatwa, naomba nisaidie. Sawa, basi twende kituoni. Ha, twende sasa hivi, twende bwana, twende bwana. Mama kana shangaa tu. Mama nakuja. Sawa, ngoja twende kituoni hapo. Sasa walivyoondoka mama kana cheka akasema, kanajifanya kampeni, sasa tutaona, ngoja kwanza mpenzi wake afie huko huko, wewe subiri. Mama akampa laana za kutosha ise. Ajifanya mjanje. Okay, sawa. Huko kituoni unaambiwa mshikaji, wanamuuliza, kwa nini wewe ulianza kufanya wizi? Basi mwamba akasema kuwa niliona mpenzi wangu anataka kuingia kwenye shida na nilikuwa na shida na pesa. Basi afisa akasema kulingana na hiyo basi utalipa fidia kama milioni 20. Basi mwana hata hana hata 100 hapo. Akasema sasa kesi yangu yote nimeuza kila kitu, lakini hiyo milioni 20 nitaitoa wapi? Basi mchumbake akaja hapa akasema, mpenzi, hebu naomba kazungumze na tajiri wako huyo bwana, ambaye anawapaga magari nilipie. Mimi siwezi kabisa. Hapana mpenzi wangu, mimi niko tayari hata wewe uolewe ili nitoke tu hapa. Mwana inaonyesha kabisa kwamba yuko tayari kuondoka kwenye kesi ili mapenzi yao yaishe. Bidada analia, anasema haiwezekani, unazungumza nini wewe? Chika akasema ndio hivyo, nataka niingie uraiani nikapambane tafadhali. Lakini bidada hataki. Mwana akasema ndio hivyo bwana, hebu nakuomba zungumza tu na tajiri wako huyo anilipie tu hizo hela. Bidada amechoka ile mbaya ise. Anakuja kuchifu, alikuwa anamsubiri nje. Amekuja akasema hebu nipeleke nyumbani bwana. Chifu akamwambia lakini usijali, mimi nitamlipia, atatoka tu sawa. Lakini bidada azungumzi chochote kile, analia tu mpenzi wake se. Usilie sasa, unalia nini? Hebu jikaze bwana. Nimekwambia kila kitu kitakuwa sawa bwana. Sawa, umesikia mpenzi wangu? Basi bidada anarudi nyumbani huko ana mawazo. Wakati amelala hapa, basi bi mkubwa naye akawa amejisogeza hapo. Haya bwana, akawa anakumbuka stress za mshikaji nini na nini. Bi mkubwa kama ametulia hapo. Na yeye kama amelala ameangalia juu. Huyu mama ana vituko vibaya. Akamwambia, nini kinaendelea sasa? Umekubali kuolewa na chifu au? Bidada akasema hamna. Sasa kama hujakubali unawaza nini sasa? Akanyanyuka akasema, mama, ina maana unataka uniozeshe tena kwa huyo chifu kisa tu pesa zake? Mama akasema ndio hivyo, mimi nimekula vitu vingi vya chifu. Nataka nikuozeshe. Bidada akasema hapana, mimi nataka tu nimsubiri mpenzi wangu. Akishatoka tu kituoni ananioa. Hata hivyo hivyo, hata kama ana pesa, mimi niko tayari kuolewa na Chika. Siko tayari kuolewa na Lize. Akasema yule ni mzee, lakini mtu mwenye pesa haitwi mzee. Anaitwa chifu. Sawa, usiite tena mzee. Basi mama kana mlazimisha mtoto wake pale. Huyu mtoto amekuja zake hapa leo, akavuta taswira. Ajiulize ili gari ngoja kwanza leo niendeshe. Kwa mara ya kwanza anaamua kuendesha ile ndinga lilopewa hisia. Akiwa hapa anakumbuka jamaa jinsi ambavyo alikuwa anapendana nini. Si unajua tena mapenzi ndio hivyo. Anakumbuka situation nzima mpaka alivyokuja kukamatwa hisia. Kwa hiyo amekuwa ni mwenye mawazo kwa sababu mchizi amemkataa hisia. Sasa ikabidi tu arudi nyumbani nini na nini. Si unajua tena. Yaani mjamaa aliweza kumkataa. Sasa leo hii bi mkubwa ametimba nyumbani kwa chief. Ile amefika tu hapa akaa anatazama. Jamani, hii ndo hapa. Akasema mama, unataka kinywaji gani? Mama akasema hebu niletee wine, niletee Vinywaji vyote nileteni hapa. Anaangalia picha kule ukutani, namuona chifu aisee. Amini, huyu mama ana tamaa kishenzi. Anasema jamani, chifu mdogo anafika. Ah, chifu, habari yako? Chifu akasema salama, kaa hapo chini tu discuss. Hebu acha kunisifia bwana. Shida yako unanisifia sana. Mama kanasema jamani, yani wewe tajiri wewe mzee, wewe mzee, una umri gani? Mzee akasema nina 60. 60? Una umri 60 ndio? I say, yani wewe ni kama tu kama babangu hivi. Sasa mbona mimi nijua una miaka 35 kwenye 45? I say, wewe mzee uzeeki na wewe sijui unakula nini? Basi unaambiwa kuwa huyu mzee ana miaka 60 na anataka kale katoto kadogo. Mzee hapo pakamtumia pesa. Mama akamsifia akasema wewe subiri siku mbili hizi mbeleni lazima muoe tu. Asema tuachane nayo hayo, twende nikusindikize. Haya bwana, mama kana jichenga pale, lakini mama ana tamaa ile kinoma. Sasa huwezi amini, leo huko nyumbani bidada analia tu. Mama akaja kulia akasema ukitaka nife ukatae, ninachotaka nikwambie. Niambie nini hicho mama? Sikia, nataka wewe uolewe na ule chifu, usipoolewa naye mimi nafariki mtoto wangu, yani unaenda kunizika leo leo kwa sababu nimekula pesa zake zote, tumejengewa kijijini. Yani wewe nakuomba tu kubali kuolewa naye. Yani ukikubali tu mtoto wangu kila kitu kitakuwa sawa. Kweli leo dating yao ya kwanza bidada anakubali kuja kwa chifu. Lakini anakuja hapa chifu anamwambia hebu naomba tukae chini tuzungumze. Bidada akasema sawa, lakini sitokuwa na muda mrefu sana. Bidada anakubali kukaa chini hapo aisee. Mwisho wa siku naambiwa kwamba chifu ndo hivyo, si unajua tena wenye pesa aisee. Basi amekuja hapa mhudumu amemletea maji nini, lakini chifu inaonekana kama ni mgonjwa mgonjwa hivi. Basi bidada akana shangaa, akamuuliza una tatizo gani? Akasema mimi nasumbuliwa kidogo, kuna dawa nilikuwa nakunywa lakini niliacha kwa sababu yote ya mawazo, nikiwa nawaza hususan hivi ni hivyo kuona wewe ndio nimekuwa na mawazo mengi, nashindwa hata kunywa dawa. Lakini hebu nakuomba nipatie mkono wako. Basi huwezi amini, chifu akasimama akamwambia hebu njoo. Njoo binti mzuri. Basi bidada akasimama pale. Kisha chifu akamwambia aise, naomba usiku wa leo uje tutoke dina tule pamoja. Basi bidada akakubali hapo, nakuomba tu ufanye hivyo mrembo, sikia sitokuangusha aise. Bwana, siku ikawa inaenda. Siku ya leo bwana, sherehe imeandaliwa aise. Mama akawaka kinoma. Mama akamkaribisha akamwambia njoo nikukaribishe hapa. Basi unaambiwa huyu mzee kwa sababu ana pesa aise, basi unaambiwa kana mpatia mazawadi pale ya maua, na kisha watu wakasema jamani hongera, muda wa kuvalishana pete sasa ukafika. Mama akasema kubali. Bidada itaka katai kuichukua ile pete, akasema ndio niko tayari. Basi watu ni vigelegele pale, jamani jamani, anavalishwa pete. Basi mwamba akamvalisha pete pale, basi vigelegele na makofi kibao vikaendana pale. Sasa walivyomaliza nini, inabidi kwanza wacheze kidogo hapo, akanacheza kidogo aisee, huko anapigiwa kamziki laini. Baada ya sherehe wamekula wamesaza, na hapa anakuja kumwambia rafiki yake, se binti yangu ameolewa. Se sasa hivi utakuwa tajiri. Ndio, yani vikoba vyote ambao alikuwa anadaiwa sasa hivi nawalipia. Oya, mama amekuwa na jeuri sasa hivi. Sasa mzigo unatudondosha siku nyingine huku chumbani. Mzee akawa anataka kulinda ndoa yake bwana. Mzee, hebu niache bwana. Mzee akashangaa, vipi tena jamani, wewe mtoto wewe. Wiki nzima hii mimi nahangaika tu kukupata. Binti akasema ndo hivyo. Siku ikawa naenda, basi huyu mzee akaendelea kumpenda hivyo hivyo mtoto wa watu. Akanamkaribisha hapa ise kwa upendo wote, akamwambia ise kaa hapa bwana. Basi binti anakaa pale, basi akanamchekea pale, anamuuliza maswali kadhaa, na akasema kuwa wafanyakazi wote kesho kutwa tutaweka sherehe kwa ajili ya binti. Unazungumza nini mzee? Akasema nazungumza hivi kwa sababu tayari nimesha kujengea yani plaza, yani Niger Plaza ambayo ni nyota 6 ise. Oya, mzee ana pesa amemjengea Niger Plaza. Oya, sasa siku zikawa zinaenda, leo hii hapa unaambiwa kwamba mzee amemuita mama. Sasa mama akasema ndo hati hizi? Ndio, ndo hati hizo, tayari nishamjengea. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Basi aenda kumkumbatia pale. Sasa mzee hapa akaomba mpige hata busu pale. Sasa wakati anampiga busu, mzee hali kachenje ise. Mzee anaumwa ise. Mzee pale pale akadondoka chini. Oya, sasa wanamsaidia pale. Oya, mzee, mzee, mzee. Mzee anakimbizwa hospitalini, daktari anafoka kishenzi. Wewe una muda gani umeacha kunywa dawa hizi? Wakati anafoka mama akawa anakuja hapa. Akamwambia, niliacha kwa sababu nilikuwa nataka tu nipoteze uhai. Daktari akamfokea kishenzi akasema basi na ukabidhi dawa, usije ukasubutu kuacha tena kunywa hizi dawa kwa sababu ugonjwa wako bado hujapona. Sawa, mimi ndo nitakaye kuja kukuruhusu uache kunywa hizo dawa. Basi unaambia kwamba mzee akasema sawa.
Siku zikawa zinaenda na leo mama amekuja hapa. Sasa bidada akasema mimi siwezi kuendelea kuwa na huyu mzee kwa sababu anaumwa. Mama akasema unasema nini? Anaumwa? Ndiyo anaumwa. Mama akasema ndio hivyo hivyo, hata akifa wewe unalisi mali bwana. Mama akaanza kulopoka pale. Sikia, haiwezekani. Hebu sikia, yani mimi nataka tulisi mali. Akasema mama, mimi naondoka, kama hizo pesa utazirudisha. Mimi siwezi kurudisha hizo pesa, mtoto naenda wapi? Muda huo mama akadondoka chini pale pale se. Unaambiwa akaita mama, mama, akampeleka hospitalini. Majibu yanakuja hapo. Dokta akasema jamani, poleni sana. Mmeweza kumpoteza mpendwa wenu. Aisee, ameweza kupoteza maisha. Amepoteza maisha? Ndiyo. Basi aliweza kulia kinoma ise. Ada amempoteza mama yake, babake. Sasa hivi ni mtoto yatima tu. Basi unaambiwa baada ya mazishi kuisha, anakuja zake huko ametulia, amepoa. Oya sikia, hebu muulize anataka nini huyo, maana sija katuchenjia. Basi unaambiwa wapishi wakawa wengi. Hasa hapa chifu akawa anamuuliza ise, nini unalia kila masaa? Sasa hivi ni wiki mbili tu unalia. Hivi unaona kabisa hii wewe utakuja kuugua kichwa wewe. Usilie sana. Mungu ndo amependa amemchukua. Kwa hiyo nakuomba tu tulia. Umesikia binti yangu? Kipenzi, sikia. Mimi niko hapa, niambie kitu chochote kile unachotaka. Lakini bidada akamwambia, mimi nataka niondoke. Sikia, acha kabisa kuongea. Mimi nataka niondoke. Mimi niliolewa kwa sababu ya mama yangu alikuwepo. Kwa hiyo mama yangu hayupo, natoa mabegi yangu naondoka. Kweli bwana, akaenda kuchukua mabegi yake na anataka kurudi nyumbani kwao kwenye alikuwa anaishi na mama yake. Maana hataki kabisa, akarudisha mali zote za huyu mzee. Sasa unaambiwa mzee akawa anabaki tu analia hapa. Basi bidada ndio huyo. Sasa mwisho wa siku naambiwa kwamba anakuja kumwambia hapa kwamba anaondoka kilo safi aisee. Sasa mzee haelewi, akaita hapo, mzee, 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 hebu naomba niondoke tu mzee, nirudishe kila kitu. Mzee akasimama kwanza hapo, akamsogelea. Sema nini shida? Unataka kurudi eh? Unataka kurudisha kila kitu? Ila mimi nilikujengea hivi vitu vyote sio kwa sababu nataka niwe na wewe. Ni kwa sababu tu nilikuwa nakupenda. Bidada akabaki analia tu pale. Yaani mimi niko tayari hivi vitu vyote vibaki kwako. Mimi nitamani tu kuwa na wewe, sawa? Binti analia tu pale, akasema sawa, wewe nenda tu, akanafuta machozi pale. Ila utambue sitaki kurudisha kitu chochote kile. Sawa mzee. Na mimi ndio hivyo nilikuwa nakupenda, ila sema wewe ni mzee, yani sijawahi kuaga kupenda tangia nimeolewa na wewe. Mzee akasema najua. Kweli bwana, binti akarudi nyumbani kwao na hapa akawa ametulia zake. Sasa akawa anaiangalia picha ya mamake pale marehemu na kichwa ndio kinamgonga vibaya mno. Sasa akanamkumbuka mchizi, arudi kwa mchizi tena. Unaambiwa kwamba se, akabaki tu anacheka. Akafikiria jambo hapa. Oe, nikirudi kwa ule mchizi, ule mchizi alikuwa nipendi yule. Oya, binti aliwaza kinoma ise. Sasa hapa yani aliwaza muda mrefu aise. Unaambiwa aliangalia kila kona, kila sehemu, akaenda tu kutazama picha ya mama. Akaishika pale picha yake, picha ya babake marehemu, akatilisha machozi pale. Mwisho wa siku akaongea kitu chochote kile, akasema ninarudi. Sasa sijui anarudi kwa nani. Mimi sijui ese. Oya, alilia vibaya mno. Unaambiwa yani ni muda mrefu aisee. Hii picha ni noma. Kwanza ina masaa mingi. Sasa tunatupa siku nyingine hii hapa. Mzee mara akashangaa odi ile anatazama. Oya, anashangaa kumuona aisee mtoto wa kike anakuja. Bidada anaulizwa nini tena? Bidada akasema aisee, siwezi kuishi bila wewe. Nimegundua kuwa wewe ndo mwenye upendo wa kweli. Yule alikuwa ananidanganya tu. Nimesikia sasa hivi ana mwanamke mwingine. Kwa naomba sasa hivi nimekubali kwa hiari unioe. Naomba sio kwa ajili ya pesa zako. Moyo wangu nimegundua unakupenda wewe aisee. Sasa chifu akasema jamani, umerudisha tena upendo wangu. Ndiyo, niko hapa kwa ajili yako. Nitafanya chochote kile unachotaka na nitakuzalia watoto unaowataka. Naomba hizo dawa ulizokuwa unakunywa ambazo unywi, naomba endelea kunywa. Mzee akasema wow, oh, niko tayari kunywa dawa. Kwa sasa nitakunywa dawa na nitaishi na wewe milele. Kwa kweli filamu yetu inakuja kuisha. Mzee ana tabasamu nzito ese, anarudisha furaha yake ese. Oya, sasa unajua wengi tunajiuliza kuwa hii picha imekuwaje kuwaje mwenye pesa akaweza kushinda moyo wa bidada. Na tumezoea filamu nyingi, lakini leo hii unaambiwa kwamba mwenye pesa ana makosa, mwenye makosa ni mwenye ana pesa. Oya, drop comment yako hapo chini, umejifunza nini ambao tumetazama mwanzo mpaka mwisho? Tujuane hapo kwenye comment. Yaani ukituma tu comment hii unatazama kutokea wapi, nitajua umetazama mwanzo mpaka mwisho.
Subscribe, like, comment hapa. Naitwa Kizito aka DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Bye.